Naitwa Gaspar Mdee, ni mkuu wa idara ya programs kutoka Tanzania Private Sector Foundation, yaani taasisi ya sekta binafsi. Leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kuzindua mafunzo ya wajasiriamali yanayojulikana kama Empretec. Mafunzo haya ni sehemu ya mradi unaotekelezwa na Tanzania Private Sector Foundation ikishirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika, ambapo lengo kubwa la mradi huu ni kuwawezesha biashara za Kitanzania au makampuni ya Kitanzania kuweza kukuza na kupanua biashara zao kwa kutumia mfumo wa franchise. Mradi huu unatekelezwa hapa Tanzania pamoja na Zanzibar, ambapo kwa Tanzania bara unatekelezwa katika mikoa miwili wa Arusha na Dar es Salaam, na kule Zanzibar unatekelezwa Zanzibar yote ikijumuisha Unguja na Pemba. Kupitia mradi huu tunatarajia makampuni ya Kitanzania zaidi ya 100 kunufaika na mradi huu kwa ajili ya kukuza biashara zao, na watanufaika kwa kupatiwa mafunzo ambayo yatawawezesha kuweza kunufaika au kuadapti mfumo huu wa franchise ambao unaweza ukasaidia zaidi kukuza makampuni yao. Kwa kupitia mradi huu tunatarajia kwamba tunaweza kutengeneza ajira za moja kwa moja kwa watu 30,000 na zile ajira zisizo za moja kwa moja kwa watu zaidi ya 50,000. Mradi huu ulizinduliwa na ulianza kufanya kazi kutekelezwa pale mwaka 2021 na utatarajiwa kukamilika mwaka 2025. Katika mafunzo ya leo, kama nilivyoyataja hapo awali ya Empretec, tunatarajia kuwa na washiriki 40, lakini yatafanyika katika makundi matatu, ambapo baada ya kukamilika kwa mafunzo ya awali ya watu 40 yatafuata ya watu 40 na tutamalizia na watu wengine 40. Tanzania Private Sector Foundation inatoa shukrani kwa mfadhili wetu African Development Bank, yani AFDB, lakini pia na washiriki wote ambao wameshiriki katika mafunzo haya, na tunatazamia kwamba baada ya mafunzo haya tunaweza kupata au kuweza kufikia matarajio yanayotakikana ya kukuza kampuni hizo na kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuadapti ule mfumo wa franchise na kukuza biashara zao kote nchini na hata nje ya nchi, na kuweza kutengeneza faida zaidi.
Mimi ni mdau, ninaitwa ndugu Geoffrey Kidindima. Ni biashara yangu imejikita zaidi kwenye poultry sector, ambapo tunawahudumia wafugaji kuweza kupata pembejeo kwenye eneo la ufugaji wa kuku wa nyama na mayai, lakini pia tunawapa elimu mbalimbali. So kupitia mafunzo haya ambayo yameandaliwa na Tanzania Private Sector Foundation yanakwenda kutubadilisha mtazamo kutoka hatua tulionayo ndogo na kwenda hatua kubwa zaidi ya kidunia, kufikiri nje ya Tanzania na kuona namna ya kuweza kuwafikia watu wengine ambao wanahitaji huduma hizi East Africa na hata duniani kwa ujumla. Kwa hiyo tunatarajia pia kukuza masoko na mitaji kupitia mafunzo haya ambayo wameandaliwa na Tanzania Private Sector Foundation.
Kwa mafunzo ya leo, tumekuja na product yetu ambayo inaitwa The Shelf. Ni mfumo ambao unaruhusu wajasiriamali wadogo wadogo kukodi, kushare duka, yani kutumia duka kwa pamoja kwa mfumo wa kukodi shelf moja moja katika duka, shelf la mita 1. Kwa hiyo tumeona serikali pamoja na taasisi mbalimbali zimefanya mambo mengi sana kutengeneza, kuhamasisha bidhaa zetu hapa hapa Tanzania, lakini wajasiriamali wengi bado sio wakubwa hivyo kuwa na maduka yao Binafsi, na wengine hata akiwa na maduka yao binafsi, zile gharama za kuendesha duka zinakuwa kubwa sana. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo ambao watakuja wataleta bidhaa zao, especially hizi ambazo tutatengeneza hapa hapa Tanzania, alafu sisi tutaendesha hilo duka kwenye maeneo mbalimbali. Kwa sasa tuna duka moja, lakini mafunzo ya leo haswa haswa yametuleta kwa ajili ya kutengeneza namna huu mfumo unaweza ukasambaa Tanzania nzima. Wajasiriamali wote tukawa tuna sehemu ambayo tunasema tuna share gharama za kuendesha duka. Kwa hiyo nategemea kabisa, yani ninachoamini ni kwamba nimekuja sehemu sahihi, kwa sababu imebidi nielezee biashara yangu ili kueleza kwa nini nimekuja sehemu sahihi. Hii biashara iko kwa ajili ya kushirikiana.
My name is James Bulenzi Buto. I'm from Uganda, but I'm an expert for Empretec Business Development within the project which we have put together as AFRAP. AFRAP is African Franchise Accelerator Program. This program is being hosted by TPSF, and our main objective here is to promote and develop franchises in Tanzania. We started almost 2 years ago, and we've been to Zanzibar, we've been to Arusha, and now we are in Dar es Salaam. And Dar es Salaam being the commercial center, we will definitely have the majority of the businesses that we would like to franchise. We are not just going to train and deliver franchises for the group we are delivering for now. We want to build capacity so that this whole process can continue. So the program is also going to set up an organization or will facilitate an association which brings together people who are into franchising. And we have an expert on the team that is going to help document all these trainings that we are giving so that people in future can actually access these trainings either online or through TPSF so that they can continue getting more people who want to franchise their brands. So these 6 days we are here, we are dealing with the entrepreneurs. We are trying to help them get more entrepreneurship skills, and we also want to make sure that we help them develop their businesses better so that they are more attractive, so that more people would be interested in buying their franchise.